Kikundi cha wakulima wa kahawa kutoka kiwanda cha Ndaruini wanapinga kuuzwa kwa kahawa yao na wasimamizi wa kiwanda hicho. Mwanahabari wetu Martin Munene amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na hivi sasa tunaungana naye. Martin, pengine utuarifu, tunaona umejumuika na baadhi ya wakulima. Kwa nini wanapinga kuuzwa kwa kahawa yao? Manake wengi watafahamu kwamba mnapowasilisha kahawa katika kiwanda kwa jumuiya ama katika makundi na kadhalika, kinachotazamiwa ni kwamba itahifadhiwa na hatimaye kutafutiwa soko kwa pamoja na hatimaye wakulima waje baadaye wapate malipo yao, mapato yao. Kwa nini safari hii wanakataa kahawa yao isiuzwe?
Naam, asante sana Nimrod, na kama ulivyosema, kusema kweli wakulima kama hawa walio nyuma yangu wanafika wanaleta kahawa kama mahali ambapo niko sasa, na baadaye watu ambao wanasimamia viwanda, kiwanda ama viwanda vile wanatafuta mtu ambaye ataweza kununua kahawa, lakini wakulima huwa wana usemi ama wanasema wao ndio wanafaa kuchagua mtu ambaye anafaa ama atakayenunua kahawa yao. Na hapa wakulima hawa kwa mkia leo wanasema kwamba walisikia ya kwamba watu ambao wamesimamia kikundi ambacho kinajumuia ama kinaunganisha vikundi tatu ama viwanda tatu wanataka kuuza kahawa yao, na wao wanasema kwamba walikuwa wamepata mtu ambaye atawapa bei afadhali kuliko bei ambayo mtu ambaye alikuwa amefika hapa kuchukua kahawa asubuhi hii alikuwa anawapa. Niseme kwamba swala la kahawa na siasa limekuwa likiendelea katika kaunti hii ya Nyeri na katika eneo hili la kati, kiasi kwamba hata Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe akaunda kamati ya kuhakikisha kwamba ama ya kufuatilia tu masuala haya. Na nataka tu nizungumze na wawili watatu tuweze kujua haswa ni nini wanalalamikia nini na kwa nini wao wamesema kahawa yao kutoka hapa haitauzwa hadi pale wao watakapokubali. Na tuanze tu na mzee huyu, anataka uniambie unaitwa nani na kwa kifupi tueleze ni nini kimetokea hapa hii leo asubuhi.
Mimi naitwa Nyaga na ni mkulima hapa Ndaruini. Asubuhi niliamuka nikasikia askari imekuja hapa kuchukua kahawa yetu kwa nguvu. Tukaamuka sisi wote wakulima, tukakuja tukasema kahawa yetu haitaenda, tutatapatia Tiraboka kahawa ndiye tumechagua tumpatie akiwa mila wetu nini muuzaji wetu wa kahawa atuuziwe kahawa, na wale wengine wakasema watapatiwa Tropical, na hiyo wakusema watapatia Tropical ni watu chache kama watu tatu, na wale wengine wakulima wamesema kama wakulima 405 wakasema watapatia Tiraboka kahawa yao wauziwe wapatiwe pesa 100 na kupita.
Naam. Hebu nieleze mambo ya bei. Kwa nini nyinyi mnasema mnataka huyu wengine ule? Tofauti ya bei ni gani?
Tofauti ya bei, Tiraboka amesema atatupatia 100 zaidi na atatutengenezea kwetu factory na mambo ingine ya wakulima factory kutengeneza machini kila kitu, na ametuletea fioba ya kahawa. Lakini watu wengine wakapatiwa pesa wakasema kahawa itaenda na Tropical, na sisi wakulima tumesema hataenda na Tropical, hataenda na Tiraboka.
Naam. Kama ulivyosikia Nimrod, ni kwamba hapo asubuhi watu ambao wamesimamia viwanda hivyo walikuwa wamefika hapa pamoja na maafisa wa usalama. Na nataka nizungumze tu na mwingine hapa tukimalizia. Nataka uniambie unaitwa nani na unieleze labda kwa nini nyinyi mnakataa kahawa yenu iuzwe.
Mimi naitwa Muriuki Muthee Gichuki na ni mmoja wa wale wanalima hapa Ndaruini. Ningetaka kuongea juu ya kahawa yetu. Tunataka patia mzungu anajiita Turaboka. Na hii mzungu amesema atatulipa shilingi 115. Hiyo na tena atatupatia madawa, fertilizer na sumu. Tayari ameanza kutuletea kitu kama maneti ya kuweka kwa kahawa wakati kuna joto ili kahawa iwe mzuri. Na sisi hatutaki mtu mwingine aingie katika bei ya kahawa yetu, kama hii mtu ya Tropical anakuja hapa kutupiganisha.
Naam.
Na anampa watu pesa ili waje watugombanishe hapa.
Aya, sawa. Aya, sawa. Labda tusikie tu sauti ya mama. Kwa kifupi mami, tueleze shida yenu haswa kama wakulima wa kahawa ni shida gani mmekuwa nazo? Oh, naomba nizungumze na huyu. Shida yenu ni nini kama watu ambao wanalima kahawa mmekuwa na shida kama gani?
Shida zile tuko nazo si kaa watu wa kulima kahawa, tuko na mashida mingi sana. Na sasa tumepata mtu wa kututoa kwenye zile shida. Na sasa tukaona ni heri tumpe huyu mtu kahawa.
Hizo shida zenu ni gani?
Shida zetu ni kutokuwa na pesa za kutosha. Juu kama mkulima hupati pesa za kutosha. Pesa zile unapata ni pesa kidogo sana. Na sasa tunaona sasa ni kama tumepata mso wa kututoa pale, ametupea pesa, ametupea madawa, ametupea fertilizer, ametupea nets, amesema atatuletea tiles huku, atatuletea modern machine. Sasa si tukaona ni hali tumpee yule mtu kahawa yetu. Juu ye atatutoa kwenye zile shida si tumekuwa. Hata kusomesha watoto ni shida.
Kuvaa mavazi mazuri ni shida, kutengeneza manywele ni shida, viatu hakuna, maguo ni tabalale. Saa tukaona na saa tumepata mzungu na ni direct mzungu, sio eti tuko na mahali pengine tunapitia. Saa si tukaona ni heri tumpe mzungu kahawa yetu, tuone kaa tutapata maisha yetu kaa itaenda mbele. Na yule mzungu bahati yake ni hii moja. Saa si kawa kulima wa kahawa atatuletea teos, hatuulizi kitu. Yule mzungu vyombo vingi ametuahidia, na sasa tukasema tutakufa na huyo mzungu, na wale wanakuja kupata kahawa yetu kwa nguvu hatuwapati. Na sasa tunauliza kama serikali inaweza ingilia juu hii kahawa yetu, tuone vile itaenda. Asante.
Haya, Nimrod, umesikia baadhi tu ya malalamishi ya wakulima. Wanasema kwamba wao kama wakulima kuna mtu ambaye ama kuna watu ambao wanataka wanunue kahawa yao, wakisema kwamba watu hawa ni watu wa kigeni kutoka nchi ya Marekani. Lakini vile vile wanasema kwamba baadhi ya wakulima wanasema kwamba wao wangetaka tuendelee kama jinsi walivyokuwa hapo awali, na sasa mzozo ukatoka, manake hapo asubuhi maafisa usalama waliweza kufika hapa na watu ambao wanasimamia kikundi ambacho kinaongoza kiwanda hiki, na walikuwa wanataka kubeba kahawa, na wakulima hawa wakafika hapa wakasema kwamba wao hawatakubali kamwe kahawa hii itoke hapa kama haitakuwa inanunuliwa kwa bei ambayo wanataka. Nimrod, nikimalizia niseme kwamba kiwanda hiki ni kiwanda ambacho moja ya viwanda ambavyo vinalipa vizuri sana katika kaunti ya Nyeri. Hapo mwaka jana watu waliweza kupata kuanzia shilingi 95 kuelekea hadi 100. Lakini sasa wanasema wanaona ni kama wataweza kupata zaidi ya shilingi 100 kwa kilo. Hivyo basi wanasema wao wanataka kwenda njia ile mpya. Na tutakuwa tukitafuta tu tuweze kuzungumza na watu haswa maafisa usalama ambao walikuwa wametumwa hapa ili tuweze kujua mbona wao walisema wanataka ama mbona walisema wasimamie shughuli ya wakulima, shughuli ya kahawa kubebwa kutoka kiwanda hiki wakiwa wamefika hapa, mbona kuwe na watu ambao wanasimamia usalama? Na kawaida watu tu hufika, wakulima wanauzia kahawa bila utata. Kutoka kwangu sina la ziada Nimrod, nikirejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.